Ni mwishoni mwa mwaka 2025, mtazamaji wa PMTV2, karibu tena kwenye update ambapo stories zinazo kiki za kiburudani hapa ndo mahala pake. Sasa wiki hii tuliweza kushuhudia siku ya jana Yammy, msanii Yammy akiwa ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz huku akiwa ana furaha sana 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 sana, na kusema kwamba katika caption ikiwa anasema kwamba kwa mfano nikifanya ngoma na my brother, akamtagi pale Diamond Platnumz, unahisi ni jina gani unataka la nyimbo tuiite? Sasa ukitoka hapo utakumbuka kwamba mwaka huu huu pia mwanzoni kabisa Yammy aliweza kufanikiwa kutoka kwenye lebo ya African Princess iliyopo chini ya Nandy na kuamua kujitegemea, lakini pia mafanikio ambayo tuliweza kuyaona, aliweza kutoa nyimbo nyingi na nzuri sana akiwa out of the label, lakini pia akiwa ndani ya lebo aliweza kutoa kazi. Sasa hivi kwa uhuru wake alikopo nao tunaweza tukasema kwamba ni muda sahihi wa yeye kwenda mjini. Tukianzia kwa Diamond Platnumz, kama atafanikiwa kutoa naye ngoma, basi hakikishe kwamba ndo mziki wake umeweza kwenda mbele na anaweza akaenda kupata mafanikio makubwa zaidi akajitegemea. Lakini pia Yammy alishatoa kazi na Lava Lava, ambapo Lava Lava alivyotoka tu Wasafi aliweza kuachia EP yake ambako ndani kulikuwa kuna kazi ya Yammy lakini pia na Lava Lava. Lakini pia Yammy alishai kufanya kazi na msanii kipindi hicho yupo Diamond, WCB ambaye si mwingine ni Mbwana Yusuf Kirungi. Huyu ni Mbosso Khan. Yeye pia aliweza kufanya naye kazi na nyimbo ilihiti vibaya mno, ni kama remix. Sasa tutegemee kubwa kuliko kutokea kwa hawa wawili. Hicho ni kionjo tu, lakini sidhani kama amemaanisha au hajamaanisha. Macho na masikio mwisho huu wa mwaka basi uende kwa Yammy pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana kwa kusubscribe channel yetu, lakini kama hujasubscribe bonyeza alama kengele hapo chini, like, share, comment uwezavyo ili uweze kupata stories zote za kiburudani. Bye bye.